Fedha ni nini? Pesa ni concept, it's intangible and spiritual. Ndio maana hata hela yako ukiichukua 10,000 imeandika fedha halali kwa malipo ya shilingi 5,000. Kwa malipo ya shilingi fedha halali. Kwa nini imeandikwa halali, haijaandikwa tu fedha kwa malipo ya shilingi 5,000? Kwa nini umeongeza halali? Kwa nini? Kwa sababu imehalalishwa. That's not money. The real money is somewhere. Na kuna three function of money. Watu mmesoma accounts. One is exchange of value. Second, unit of account. And third is store of value. Kwa hiyo fedha hizi kana hela mnazoziweka mkononi zina function tatu. Ina store value, inatunza thamani. Hiyo thamani iko wapi? Where is that value comes from? It comes from you. Ndio maana hapa hata ungekuwa na njaa unataka kufa, hela upati kwa sababu una njaa. Hatupati hela kwa sababu tuna matatizo. Tena fedha haitaki watu wenye shida. Kwa hiyo wewe ukiwa na shida sana unasema nitapata hela. Hata mimi tunapoajiri kwenye maofisi yetu huko, ukija kuna mmoja anakuwa unajua kaka unisaidie tu ajira, unajua ndugu mimi ndio kwetu tuko peke yangu, mimi ndio nalisha familia yangu. Anasema sitaki mimi kuajiri watu wenye matatizo. Kwa sababu utakuwa ufanyi kazi unawaza matatizo ya ndugu zako. Sitaki kabisa. Unatakiwa uje ukaonekana wewe uko vizuri, uko vizuri. Kwa sababu mimi sifanyi biashara ya kuchukua matatizo ya watu. Mimi nakuleta wewe utatue matatizo ya kwenye kampuni na wanadamu, tupate hela. Wewe unaletea matatizo ya nyumbani kwako. Pesa haitaki watu wenye shida. Pesa inahitaji watu wenye solution. It's a formula. Ukiwa na solution, pesa inakaa. Huna solution, inaondoka. It will go. Somebody will take it from you because it is an exchange of value. Because you don't have value, somebody will give you value and they will take that money to him. Ndio maana una chai, una njaa, unaenda kununua mkate. The guy has a solution, you don't have mkate, so you have to pay money. Walokole hapa ndio watu elewani. Wanaomba ili wapate value. Prayers cannot give you value if you are doing nothing. But the word of God will give you value. Not prayers. Kwanza unatakiwa uombe pale unapoona kuna nguvu za giza. Sio hata pa kutumia akili unaomba. Hey, my friend. Baba shusha pesa. Unasema nimeona watu wanapiga fimbo chini. Achia hela. Achia hela. Nikasema kwisha habari yao. Hela mbinguni hamna kiwanda cha hela. These are things viko hapa duniani tuweze kusurvive. Mbinguni hakuna matatizo, so there is no money in heaven. The money exists because there is problems here. Unaitisha eti Mungu shusha hela. Hela mbinguni hakuna hela. Yaani mambo yetu hapa duniani. So use your brain properly. Na Mungu hawezi kupa hela kwa sababu ashakupa. Ndio maana nimekuandikia hapa talent is equal to values to money. That talent is the real money God gave you. So use it properly. Ndio maana Mungu anazungumza katika nadhani Mathayo 25, anasema kuna watu watatu nadhani walipewa talanta, the talanta, hela. Mmoja alipewa tano, mwingine mbili, mwingine moja. Mmoja alipewa tano akaenda akaproduce. Mwingine alipewa mbili akaproduce. Mmoja akasema nilijua wewe ni mtu mgumu. Unavuna usipopanda, kwa hiyo nikaficha. Ambia wewe mfanyakazi mpuzi kabisa. Nyang'anya yeye, mpe yule aliyezalisha nyingi. Alafu akasema mwenye nacho atafanyaje? Asiye nacho hata kile alichonacho atanyang'anywa. Mimi nikiichukua hiyo kauli, unajua neno la Mungu lina tafasiri nyingi. Wewe hapa duniani kama huna kitu, hata ulichonacho utanyang'anywa kwa sababu you don't have any service or product. Whatever money comes to you, people will take it. Because unahitaji kusurvive, unahitaji huduma, unahitaji na kila kitu. So a man's talent is a spiritual gift and that is the real money. So kama unataka kuomba Mungu na unataka hela, njoo ugaragare kanisani mwambie Mungu, who am I? Hayo ndio maombi. Sio Mungu nipe hela. What kind of prayer is that? Mungu aishaka kupa vitu. Biblia inasema alipaa juu akateka mateka akawapa wanadamu nini? Vipawa. Aliwapa vya nini sasa? Alafu bahati mbaya vipawa tulivyopewa vimeuliwa na education system. Na graduate huwezi kuona tatizo. Mimi hapo kinifuata hapa na business idea chungu mzima. Nakuwa nachagua tu. Hii kitiki nikimaliza naanzisha nyingine. Yeye amejaa. Lakini mwingine haoni. Anasema mimi nataka niwe na mtaji. Mimi nimeanzisha wazo juzi la kunipa almost 2 bilioni kwa mwaka kwa mtaji wa milioni 10. Alafu natumia hela za watu kupiga hela. Haya maisha sio magumu ukiwa na maarifa. Kama una maarifa, you will suffer. Watu wengine wanasema mbona tusimanga? Sikusimangi, naongea ambayo Yamekushinda ndio tatizo. Ingekuwa yamekuweza usingeona kana kusimanga. Okay? Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana? So talent, the talents now generates the value. Tumesema tufundishane personal value. Then that value, the exchange of this value, which is packed in form of goods or service, then earns you coin or paper, ambayo ni ndio mnaita hela sasa. Kazi ya coin na paper ni kama kibebeo cha kutoa thamani iliyoko kwa huyu bwana na kupeleka kwa huyu binti. Sasa inapeleka kiasi gani? The produced value unlocks the earning potential. If you have bigger value, bigger value means you are solving big problems. Big problems doesn't mean a big problem facing one person. Big problem means a problem which everybody anayo. Yani the more unatatua matatizo ya watu wengi, the more unatengeneza pesa. And you can do that through digital transformation. Ndio maana mimi natumia biashara zangu zote, mimi natumia digital. I can monitor my business nikiwa nimekaa nyumbani. Why? Kwa sababu Afrika digitalization bado tuko mbali. Na hela ziko kwa maskini. Because maskini wako wengi. But their purchasing power is very low. So what do you do? You use your brain and technology to take their small, small amount of money. Because there are so many, you get a lot of money. Unafikiri hawa makampuni ya kina Bakhresa wanauzia kina nani bidhaa? Maskini eh. Unaona? Shilingi ngapi hiyo? Hiyo shilingi ngapi? 200. Lakini wewe nikikwambia anzisha biashara ya kuuza vitu vya 200 200 unakubali? Si unakataa? Haya, yani 200 tapata faida gani? No, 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 no. Lazima ujue volume and quantity. Quantity, volume. Unawauzia wangapi? Mtu huyu katengeza biskuti milioni 7, anauza 200 200. Chukua milioni 7 mara 200 uone shilingi ngapi. Na hapa huyu sio ameuza kwa final consumer. Hapa kuna chain of distribution. Kutoka kiwandani kuna main distributor, main distributor kampa sub distributor, sub distributor kampa retail, retail kampa final consumer. Watu wengi kwa 200 hii. Sasa jiuliza reproduce kwa shilingi ngapi kiwandani? Wewe unaambiwa uuze mandazi unakataa. Halafu huko unalia kanisani. Rika kaka kaka baba baba. Ujinga mtupu. Kazi ya elimu ilitakiwa ujiulize, hivi nikiuza mandazi kwa watu 30,000 napata shilingi ngapi? Unapata mahela mengi. Sasa nauzaje mandazi kwa watu 30,000? Hilo ndio swali. Na hapo ndipo ukisikia innovation and creativity inaanzia hapo, kwa kujiuliza maswali. Sio umesoma education eti kutafasiri Kiswahili, alafu unataka kutafasiri in conventional way. You can do that. Lakini how do you reach so many people through technology? So unless education facilitates on the value creation, an individual cannot earn coin and paper. Sawa wapendwa? Kama elimu yako haita facilitate ku create value ambayo value yako inatokana na talent, manake according to Socrates anakuambia elimu ni mchakato wa kuibua mawazo bora yaliyoko ndani ya akili yako. Kwa kama elimu yako uliyoisoma haikuchokoza uwezo ulioko ndani yako ukaamka, wamekuua. That's why you cannot see anything. So what do you do? Start following your abilities. Hapo ulipo unajua kila kitu unachokitaka. Si ndio hivyo? Yes. Na unajua unachokifanya, unachokipenda, unakijua.